Millennials tutakuwa tunaelewana.
Na mimi ni of course kwenye hilo Ami nimpongeze Mocco kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wameipambania sana Kompa.
Yeah. Kompa, yes.
Si umeelewa?
Exactly.
Mimi nimeijua Kompa kupitia Mocco Genius.
Sana.
Yeah.
Oh yeah.
Ni kitu ambacho ulikuwa unaona kwamba bwana hiki mimi ndo lazima niondoke nacho na king'ang'ania.
Niko nao vizuri.
Yeah, of course kama producer, kwa sababu nilikuwa nasikia tu sound nzuri na nilikuwa naamini naweza kufanya vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo mwanzo mwanzo ilikuwa watu kama hawaikubali hivi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kumpigia mtu wimbo kwamba ai, sababu unajua huu muziki noma unafanya vizuri, Haiti uko wapi? Akasikiliza akasema ngoma noma, sema kama hivi vinaenda vinaenda futa, acha tu hiyo zuku ya kawaida. Kwa hiyo unawaacha kwenye comfort zone yao.
Oh.
Mm.
Kwa hiyo ilipofika muda wa mimi pia kuamua kuanza kuimba, ndo nikasema ngoja nijitestie mwenyewe kwanza tuone. Kwa
Yeah.
Okay.
hiyo kwenye kujitestia vitu ndo
Vitu vikaondoka.
Ikaondoka.
vikakubali. Yeah.
Wasanii wengi sana, okay, wengi wa wasanii ambao wanafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine wamepita kwa Mocco Genius, si ndio?
Sure.
Mm.
Nimeona kazi yako na Pattern, by the way, kazi nzuri sana.
Yeah.
Shukran.
Yani trust me, kuanzia audio mpaka video nitakesha 10 over 10 kwangu mimi.
Mhm.
Sure.
Kitu ambacho natamani kusikia kutoka kwako ni namna gani ambavyo ulimshawishi Dogo Pattern aweze kupinduka sasa kutoka kule ambako tumemzoea kwenye singeli mpaka kuja huku kwenye kubembeleza na yeah, all that.
Of course, kusema kweli haikuwa kazi ngumu kusema kweli. Kwa
Oh yeah.
Mhm.
sababu mimi nilikuwa nikikaga na Pateni mara nyingi sana. Tunakaga mara nyingi kusema kweli studio, like session tunakuwepo tu home na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni jamaa yangu. Kwa hiyo wakati tunataka kufanya huu wimbo, mimi nilikuwa na uhakika kwamba anaweza kudeliver kitu noma kabisa.
Okay.
Mm.
Kwa hata kipindi tunafanya session tuna record na nini, nilikuwa najua kabisa atakachokifanya kitakuwa noma. Na tulirekodi mapema sana. Na tulianza kuona ubora wake kutoka pale studio. Tukasema unajua hivi alivyoimba, afu mtu akimsikia kutoka kule kuja mpaka hapa alipofika, ana sound mtu mwingine afu noma kabisa.
Sana.
Haya, kwa hivyo haikuwa ngumu kabisa kabisa.
Kwa hiyo haikuwa ngumu kabisa.
Okay. Sawa, na ile verse yake aliandika yeye mwenyewe?
Verse ilikuwa tayari kusema kweli. Wimbo ulikuwa uko tayari, ulikuwa umeisha.
Okay. Yeye kaja kuingiza tu vocal.
Yeah, sure. Na ku add baadhi ya vitu na nini.
Uliamini kitu gani kwa Pattern?
No, Pateni ni msanii noma sana. Mimi ukiniambia nichague wasanii ambao naamini wana vipaji vikubwa, naye pia yupo. Ana kipaji kikubwa sana.
Okay.
Sema tu nadhani kwa sababu ndo hana nyimbo nyingi. Lakini yule noma kwenye mpaka kwenye live zake, yani hata kama anavyoimba akiwa anaimba live unamsikia kabisa ni mwanamuziki, yani so mtu wa kunjunga njunga.
Okay.
Yeah.
Yeah, na kwa sababu niliona hata Dulla Makabila alishare na akamtag pale Dogo Pattern kwamba humu umenishangaza sana namna gani, yani hakutegemea mwenyewe kwamba mpinduko wa Pattern ungekuwa uko vile.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Unaona? Nimezungumza kwamba kuna wasanii wengi ambao wanakuwa ukisikia utasikia tu nilikuwa kwa Mocco Genius, you know. Hata hapa tulikuwa tupo na Kondela,
Sure.
Mm.
Kondela, yeah.
si ndio?
Yeah.
Sure.
Yes. Kitu gani ambacho huaga unatizama kwa msanii mpaka unaamua sasa kumfungulia mikono na kumkaribisha, you know, tufanye kazi?
Yo, mimi hapa napenda muziki kusema kweli sana, na kitu ambacho nilikuwa nakosa ni ile funds tu ya kusema labda naweza kusimamia wasanii na nini, lakini mimi toka zamani maisha yangu napenda sana muziki. Mimi ndio maana unaweza kuja nyumbani ukuta kuna watu 10 au wote ni wasanii, sijamsaini hata mmoja. Lakini kazi zao zinafanyika pale na vitu vingine vyote. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mimi ninachowaambiaga ni kwamba tukae hapa, sio kama mimi bosi wako, wala sitaki nikusaini, isipokuwa kupitia hapa labda watu wanaweza kukuona kwa kidogo ambacho niko nacho, unaweza kupata nafasi kutokea hapa kwenda mbele.
Okay.
Kwa asilimia 80 ya watu ambao nilikuwa nao, na hiko ndio kilichotokea ni kwamba anaweza akawepo pale mtu sasa sema udogo kama ana kitu Mocco nigee msanii, niambia mimi huyo sina mkataba naye.
Mm.
Kwa hiyo ukitaka kumchukua mchukue, nenda naye. Sina gazi sijui oh unajua wewe umekaa na mimi muda mrefu, nataka sasa yani sijawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo nadhani watu wengi ambao nimekaa nao kwenye namna hiyo, like kama ndugu zangu, kama rafiki zangu, sote vijana tunajitafutia na vitu vya hivyo.
Na wanakuwaga wanakukumbuka kwa sababu mfano mtu kama
Mbona kukumbuka?
Kuna wanakukumbuka.
unajua kuna ile hata sio labda kukupa fedha lakini tu ile heshima na nini as a brother, unajua ile, kwa sababu speaking mtu kama Yami mimi nimemkuta kwa Mocco, mtu
Yeah. Yeah.
Sure.
kama Kondela,
Yeah.
Sure.
Buki, Aslam TZ ni watu ambao walikuwa pale kwako.
Sure. Sure.
Wanakukumbuka like bana brother, tunashukuru kwa mambo ambayo umetufanyia na nini, ama ndo ile inakuwa tushatoboa sisi bwana tuko.
Mm.
Hasalimii.
Kusema kweli, mimi naona napata kile ambacho nastahiki kwa sababu sikuwa na matarajio yoyote.
Mm.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa natamani tu watu wafanikiwe kwenye namna zao.
Yeah.
Sikuwa nafanya ili mradi kesho nije nishukuriwe, kwa sababu ukitarajia makubwa afu usipopewa ndo unahisi kama vile unadharaulika.
Mhm.
Lakini Kama wao wamesogea kufika sehemu wanaweza kusaidia familia zao na vitu vingine vinaenda mpaka hapo vinatosheleza. Lakini kusema kweli sina hata mmoja ambaye nabaya naye, tunaongea, tukikutana tunaongea vizuri. Muda mwingine mtu kama amuwasiliani kwa simu, unajua kabisa majukumu sasa hivi mtu yuko zake less na vitu vingine, lakini niko nao vizuri na tunaongea vizuri na mimi nafuraha nao kuona tunasogea sisi wote kwenye safari yetu. Tulikotoka tulikuwa wengi na tunaenda wengi hivyo hivyo.
Nice.
Ndio kwa furaha yangu.
Na haujawahi kufikiria, coming up labda na kitu kama record label au kuinvest sasa katika hivi vipaji ambavyo huwa vinatokea tuseme kwenye mikono yako?
Nakubali.
Hiyo yes, si tamaa tuseme, lakini hiyo hamu na kuaga nayo mara nyingi. Lakini mimi kitu ambacho sikitamani kumchukua mtu mnaandikishana afu mnafugana.
Yeah.
Hamna kitu unamfanyia. Unajua hivyo. Yaani kuna vitu unajua ukivifanya lazima ufanye kitu kwa ukubwa. Mtu anatarajia akiwa na wewe mmesaini mkataba labda wa miaka 3, 5, anajua kwenye huo muda utabadilisha vitu kwenye maisha yake.
Yes.
Akisema unaweza kukaa tu na mtu aufanye kitu chochote, siku mtu ataamua tu amove na akafanya vitu vingine, mtaanza kugombana kwa sababu hamna ulichomfanyia. Wewe unaamini alikula ugali labda alifanyaje, unaona kabisa uliinvest, labda sio ulimtafutia interview, na wewe unahisi uliinvest, lakini yeye matarajio yake kwa sio hivyo, alikuwa anajua kabisa atabadilisha maisha, atajengea wazazi, atanunua kagari kakutembelea na vitu vya hivyo.
Yeah.
Kwa mimi natamani kuona kwenye safari yangu ya muziki inaweza kunyanyua watu wengine wengi. Lakini kwa sasa hivi kwanza nadhani hakuna haja ya kurush vitu. Tufanye vitu taratibu taratibu tu. Niende na hii safari yangu. Kuna muda ukifikia, Mwenyezi Mungu akijalia riziki kubwa, basi na mimi nitaangalia wenzangu, kwa sababu mimi pia nadhani kwenye maisha yangu nimesaidiwa na watu wengi sana. Kwa hiyo sina chochote cha kulipa tofauti na kusaidia wengine. Yeah.
Interesting.
Sawa, umezungumzia hapa kuhusiana na ngoma yako ya Nitakesha pamoja na Pattern.
Yeah.
Umesema kwamba kila kitu ulikuwa umeandika wewe, Pattern alikuja akaingiza vocal, dude likatoka.
Yeah.
Pengine inawezekana umekuwa ukifanya hivyo kwenye nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Pengine inaweza kuwa sio za kwako ambazo umerelease, hata za wasanii wengine.
Yeah.
Natamani kusikia story kuhusiana na Rhumba ya Kings Music. Wewe ndio ulikuwa producer na inasemekana wewe ndio uliandika kila kitu.
Yeah, Rumba niliproduce.
Wasanii wote wa Kings wao walikuja tu kuingiza vocal. Natamani kusikia kuhusiana na hiyo story.
Yeah, sure. Nadhani nilifanya kwa asilimia kubwa sana. Tukiweka hivyo pia sio mbaya sana, lakini waga sipendi kuzungumza hayo mambo sometime kwa sababu yanatengeneza picture tofauti, lakini nadhani kwenye nyimbo nyingi ambazo nimezifanya, nyingi mimi pia nilishiriki kwenye kufanya vitu viwili vitatu. Kwa hiyo na hiyo pia nadhani nje na production nilishiriki kwenye kuandika andika kidogo.
Uliandika kila kitu.
Kwenye
Ngoma ya Kings Music ya Rhumba.
Yeah.
Rumba.
Rumba, yeah.
Uliandika kila kitu. Wao wakaja tu kuingiza vocal.
Yeah, nadhani walifanya marekebisho madogo madogo. Hivyo humo hujakosea sana.
Mbona hujanyooka Mocco?
Nadhani uko sawa.
Tuko sawa eh?
Umeisikiliza pia lakini ngoma ya Alikiba nadhani na Harmonize.
Yeah, nimesikiliza.
Umekutana na hiyo video clip ambayo imekuwa inalinganishwa na ngoma yako kwamba zinaendana sound.
Yeah,
Wewe kwa upande wako ukisikiliza unaonaje? Kwa sababu wewe pia ni producer.
kwenye ule wimbo kitu ambacho kinasababisha watu wahisi kama zinataka zifanane kwa sababu ya progression za wimbo, kwa sababu ule wimbo una mizunguko ya kodi mbili. Na mara nyingi nyimbo hizo huwaga zinafanana. Ndio maana kwenye ule wimbo wakati unataka kufanya comparison unakuwa unachukua nyimbo kama Asu, wimbo wangu na nyingine za namna hiyo ambazo mizunguko yake ni kodi mbili. Kwa hiyo kwa producer hawezi kunielewa. Kuna nyimbo kutokana na progression tu inasababisha nyimbo uhisi kama zinataka zifanane.
Kwa mwananchi ambaye hakuelewi sasa.
Nadhani hazifanani. Yaani kwa lugha tu fupi zile nyimbo wana own kitu chao, ina kila kitu chake cha tofauti, haifanani kitu chochote na wimbo wangu mimi.
Okay. Kuna namna yote ambayo umehusika kwenye ile ngoma pia?
Hapana, hapana, nimekuta tu kwenye mtandao na mimi kama shabiki wa kawaida.
Ulivyokutana na hizo comments watu wakaona kama unafanana. Wewe kwa upande wako ulichukuliaje? Kwa sababu wewe ndio mtu ambaye ulikuwa unatajwa.
Kwanza nilisikiliza kwanza. Nilivyogundua kama hazina factor ya kufanana, niliacha tu hiyo topic iendelee kwa sababu unajua mashabiki wana mitazamo yao pia ambayo huwezi kuzuia mtu wa kawaida.
Okay.
Kwa hiyo
Na apart from kuwa producer, kwenye upande wa muziki sasa hivi imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani?
yeah.
Kwa sababu mwanzo of course watu wengi walikufahamu kama producer, lakini sasa hivi unakuwa unafanya vizuri zaidi sana kwenye upande wa muziki.
Yeah.
Imebadilisha kwa kiasi gani maisha yako?
Namshukuru Mungu kusema kweli. Nadhani kwa sababu sasa hivi nguvu kubwa sana naiwekeza kwenye kuinvest. Kwa hiyo mabadiliko makubwa ambayo nayapata sasa hivi ni rasilimali watu ambao mwanzo sikuwa nao. Mwanzo walikuwa wananifahamu kama mtu ambaye niko nyuma ya maisha ya watu wengine, lakini sasa hivi nimekuja front.
Okay.
Kwa nadhani na correct kwanza watu wapya, mashabiki na vitu vingine. Mambo mengine ya riziki na vitu vingine nadhania vingi vinarudi vinapotokea. Kwa hiyo mbele huko patakuwa pazuri zaidi.
Okay.
Kwa hiyo
Nakubali.
Upande wa shows ikoje?
of course mimi napata show, nafanya shows, sio sana lakini nafanya shows na mashallah, mshukuru Mwenyezi Mungu nyimbo zangu zinasikika kusema ukweli.
Oh yeah.
Sometimes hata sehemu sijategemea nakuta nyimbo zinasikilizwa, zinafanya vizuri, watu wanaimba baa kwa baa, unajua zile. Kwa hiyo yani ikifikia hapo mimi kusema kweli kwa nilipo Hapa kwa muda mfupi kufika hapo, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nakubali.
Yeah.
Kuna wakati ulikuwa uko karibu sana na Mbosso, wakati ule uko producer, alikuwa ni mwanao sana.
Yeah. Sure. Sure.
Nakumbuka hata wakati unazindua studio yako Sinza pale.
Hey.
Yeah.
Alikuwepo Mbosso.
Sure.
Na wengi walikuwa wanategemea kuona chochote kile kingeweza kutokea kati yako wewe na Mbosso, lakini so far mpaka sasa hivi kuna ukimya, hakuna kolabo yoyote.
Sure. Sure.
Kuna nini kinakwamisha?
Kusema kweli, mimi sijarekodi wimbo na Mbosso kiukweli kabisa, na nadhani mpango wa kurekodi tumekuwa nao mara kadhaa, na naamini tutarekodi siku yote kwa sababu still bado ni jamaa yangu, tunaongea vizuri na nadhani tunashirikiana kwenye vitu vingi sana behind, unajua hivyo vitu vingine waga havitokei tu huku mbele, lakini jamaa yangu tunaongea vizuri, hamna mabadiliko yoyote ambayo imetokana labda na mimi kuingia kwenye kuimba na vitu vingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo still bado tuko sawa.
Mm.
Lakini hapo hapo kwa Mbosso tusubiri.
Yeah.
Mm.
Urafiki wenu sio wa jana wala juzi, si ndio?
Kabisa.
Na urafiki wenu umeenda further kwenye kazi.
Sahihi kabisa. Sure.
Na nafikiri ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa nakukubali sana kwenye upande pia wa usanii.
Sure.
Mm.
Umeelewa? Walikuwa wanakuambia una sauti, yani unaweza kuimba na vitu kama.
Kabisa.
Mimi sitaki kuamini kwamba muda wote mnashinda studio hamjawahi kuwaza like we can do this au
Mm. Mm.
Yeah, kusema ukweli hatujai kurekodi.
it's
Mm.
okay.
Tulishai kurekodigi nyimbo zamani, lakini kabla hata sija, nadhani kwa kipindi nilikuwa nataka nitoe album.
Mm.
Kwa hiyo kwenye album yangu kuna wimbo tuliuimbaga. Tulikauimba alafu baadaye zile nyimbo zilifutiwa. Lakini nilifutaga nyimbo nyingi zilipoteaga. Kwenye hizo nyimbo yeye pia ndo alikuwa tulifanya wimbo wa pamoja.
Mm.
Lakini toka nilivyoanza kuimba rasmi hatukufanya wimbo.
Okay.
Lakini nadhani pia kwa sababu time tu hatujapata. Unajua hizo kuna muda mwingine unaweza kuwa unataka kufanya wimbo ukasema wimbo nataka nimweke huu, nimweke huu, nimweke huu.
Mm.
Na yeye pia na majukumu yake pia huwezi kumlaumu sana. Kwa sababu mimi pia sijaenda kwamba wewe ndugu yangu nimekuja sasa turekodi sasa. Najua nikienda hivyo hawezi kusema hatuwezi kurekodi, nadhani.
Mm. Mm.
Ndio maana nasema hatuna changamoto yoyote, ni masuala tu ya ratiba za hapa na pale, lakini pia hizi nyimbo nyingi ambazo nimezifanya sikumface yeye moja kwa moja, kwa sababu unajua mimi safari yangu bado ndefu.
Mm. Mm.
Hapa mapema nikiwa nishaimba na kila mtu, baadaye nitakosa cha kuwaletea tena watu, nitakuwa tena sina exclusive.
Mm.
Kile ninachofanya
Mm.
Okay.
nishakifanyaga zamani, unajua nitakuwa tena sina jipya.
Mm.
Yeah.
Mimi
Makes sense.
ninachohisi na ninachoamini, wakati Mocco uko producer ulikuwa na marafiki wengi sana, especially wasanii walikuwa karibu.
Yeah. Yeah. Sure.
Unahisi kuna namna baada ya kutwist kuingia kwenye kuimba, kuna baadhi ya wasanii kidogo unaona kabisa hawa wamerudi nyuma kidogo, pengine wanakuchukulia as a threat ama mshindani mwenzao na nini?
Yeah.
Hujapata hiyo picha?
Yeah, inawezekana, lakini kinachotokea ni kwamba inakuwa wewe sio biashara yao.
Mm.
Wewe ni kitu kingine, kwa sababu mwanzo mlikuwa mnakutana kwenye biashara ambayo inawiana, yani wewe unauza duka, yeye mteja wa duka.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye wote mmefungua maduka, si unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo inaeleweka. Kwa hiyo hutaki kuitafsiri tofauti, unataka ujue ni kwamba haya ni mabadiliko ambayo mimi mwenyewe ndo nimeyatengeneza. Kwa sababu ningebaki pale pale, wale watu ningebaki nao kama wateja wangu.
Mm.
Kwa sababu nimetoka kwenye biashara ambayo wao walikuwa wanaisupport, sasa hivi ni kitu kingine.
Mm.
Kwa inabidi tutazamane kwenye namna nyingine, either wafanya biashara wa pamoja, tutaangalia sisi wote tunachukulia mzigo wapi na vitu vya hivyo.
Mm.
Yeah.
Ukisikia mtu anasema kwamba Mocco yuko super talented,
Anajaribu sana kuikwepa.
Sure.
lakini Mocco ni mpole sana kwa industry hii,
Mm.
Sure.
Unaizungumziaje hiyo kauli?
Nadhani sio kauli mpya, nimeambiwa mara nyingi sana na
Mm.
mara nyingi sana na
Wanakuambia changamka.
changamka unajua zile. Kusema kweli naelewa na ina make sense sana na najaribu kulifanyia kazi, kwa sababu unajua kuna vitu vingine ni tabia, umezaliwa labda umekuwa hivyo. Lakini hapa mwanzo mwanzo hapa katikati hapo unatakiwa upate uchakalamu kidogo. Hasa kwenye uchakalamu lazima uende nao taratibu taratibu.
Mm.
Ukiuvamia hivi unaweza ukadhalilika, kwa hiyo ukuta umekuwa mtu fulani hivi watu wanakuona kama mweu. Kwa hiyo na utafuta uchangamfu, lakini kwenye namna ambayo sitaki kuboa watu, kwa sababu watu wamenifahamu kwenye hiyo character.
Mm. Mm.
Nikija ghafla tu umepoa, mtanishangaa tena imekuwaje.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Nicole hakuweza kufanikiwa kukuchangamsha au ilikuwaje?
Oh yeah.
No, no, no. Sasa marafiki hawapo kwa sababu ya kutuchangamsha tu.
Mm.
Ilikuwa kwa sababu gani?
Kakimbilia urafiki.
Ilikuwa kwa sababu gani?
No, mkiwa marafiki mnakuwa mna vitu vingi ambavyo mna deal navyo, like vitu vya kifamilia, vya kiundugu na urafiki wenu, sio kwa lengo la kuchangamshana.
Mm.
No, okay.
Kwenye safari ya maisha mara nyingi kuna watu huwa tunakuaga nao, tunaanza nao, lakini baadaye wanakuja wanapotea.
Sure. Sure.
Natamani nisikie story kidogo kuhusiana na Mela Chata.
Yeah. Dai bwana, umemtoa wapi huyo jamaa?
Natamani nisikie story kidogo kuhusiana na mshikaji wako.
Da, bwana. Noma sana. Sasa Mela Chata anaitwa Said Masudi. Said Masudi alikuwa mshikaji wangu ambaye tulianza muziki pamoja. Tukutana kwenye mishemishe za muziki. Nadhani mimi nilikuwa na miaka 17 nadhani kipindi hiko, nilikuwa ndo najifunza production.
Mm. Mm.
So yeye alikuwa mtu wa kwanza kuniamini kiasi kwamba nikipiga beat yoyote mbaya, mimi siiamini, lakini yeye anataka aimbie.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Kwa hiyo tulianza huko. Kwa hiyo alikuwa mshikaji wangu, tukaanza hivyo mpaka ikasogea sogea. At least ni mimi nikaanza kupata pata umaarufu hapa na pale, tukaenda tunafanya production pamoja. Kwa bahati mbaya mwaka 2019 alichomwa moto.
Mm. Mm.
Oh.
Alikuwa hiyo siku alikuwa ametoka nyumbani kwangu, nilikuwa na Sinza Waitini, Sinza Kwaremi zamani, studio yangu ya zamani.
Mm.
Alikuwa tumefanya session studio usiku, asubuhi akaenda kwenye mishemishe zake. Alivyoenda kwenye mishemishe zake, napigiwa simu saa 8 mchana na washikaji zangu, simu nyingi sana. Bwana, hapa tunavyoongea nawe hapa, tumeambiwa mshikaji wako wamemchoma moto na hapa tunavyoongea anaungua moto.
Du. Du.
Mm.
Kwa hiyo watu wae na tukio tukushutie video uone kinachoendelea.
Eh.
Kwa hiyo jamaa akatoka mbio mpaka eneo la tukio. Alifika eneo la tukio kweli akanipigia video call, nikaona anaungua, namuona anakimbia na moto wake.
Sasa wamsaidie.
No, watu wengi, kwa sababu unajua sasa chanzo kilichomfanya mpaka amechoma moto ni kwamba walimsingizia ameiba pikipiki, kumbe alikuwa na shida zao za ugomvi wa mapenzi na watu wengine.
Oh.
Kwa hiyo
Do.
Mm.
akamsingizia ni mwizi wa bodaboda. Sasa kwa bodaboda alipofika, wamekutana naye tu, wamemshambulia, wakammwagia petroli, wakamchoma moto na nini hivyo kuungua na nini. Kwa hiyo yule jamaa nilitumiwa video zake kuanzia anaanza kuungua mpaka mwisho anaishia.
Mm.
Do.
Yaani hiyo yani kitu kimeniumiza miaka mingi sana. Kwani nadhani miongoni mwa watu ambao kwenye maisha yangu hawawezi kutoka. Kwenye nyimbo zangu zote ukisikia mwisho wa nyimbo utasikia nasema Mocco Genius, ile ndo sauti ya huyo jamaa.
Mm. Da.
Na kwa ndo zawadi pekee ambayo ameniachia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni ya mwisho ukiachana ile Mocco ya kwanza, kwenye
Ile sign ile ya ID.
Mm.
mwisho wa wimbo gani kaga Mocco Genius, ile ndo sauti ya huyo jamaa anaitwa Mela Chata.
Mocco Genius. Mm.
Da,
Okay.
Yeah, kwa hiyo noma sana.
do.
Yani yeah,
Noma sana.
Pole sana.
sure.
Anyways.
Bana, kuna wakati Mocco alijaribu kidogo kutwist akachapa bonge moja la singeli, maokoto lile liliondoka sana, lakini katika kufanya fanya ma research yangu nikawa najaribu kuangalia hivi Mocco ashaikuwa na ngoma yote ya piano kweli?
Yeah. Yeah.
Angalia mbona eh?
Yeah, lakini sijawahi kutoa nyimbo za piano ninazo, ni record, nadhani nimefanya piano kwa S2 Keys kama 2 3, lakini sijawahi kutoa.
Unazo. Mm.
Why?
Inakuwa tu labda unajua ukitaka kutoa wimbo kwa sababu unakuwa na nyimbo nyingi unasikiliza, unasema kwa wakati huu unavyodhania muziki huu ndo nauaminia. Alafu kwa sababu mimi nimekuja kwenye nyimbo za kuimba imba hizi kompa na nini, alafu unaona kama vile waga nafanya research, nikitoa wimbo naona hivi katika huku na huku wapi kama kuna nafuu.
Mm.
Kwa hiyo research yangu inaniambia nikitoa kompa bado watu wanatamani kunisikia zaidi hapo. Kwa hiyo nahofia kuyumbisha yumbisha watu kipindi hiki ambacho bado sijakuwa stable sana.
Mm.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa kipindi kile ambacho sasa hivi kidogo pamepungua, lakini kuna kipindi fulani hapo katikati ya mapiano ilikuwa ina, yani ilikuwa iko juu kwenye chat.
Ndo no. Mm.
Sure.
Au wewe uliwaza kwenda tofauti ili
Yeah, of course. Na mimi pia kitu kingine ambacho niliambiwa na brothers ambao pia wanafanya muziki, waliniambia kwa uimbaji wako ukifanya nyimbo ambazo zinaimbika na zinasikilizika zitakutengenezea mashabiki wa ukweli wa muda mrefu.
Mm.
Usirush kwenda kufanya muziki ambayo inaweza kukupa shows za haraka haraka.
Vidaruso.
Yaani unaweza kupata kweli mashow ya haraka haraka, lakini zinaweza sustain kwa muda mrefu. Kwa hiyo tengeneza kwanza, kila mtu anaweza kaja na namna yake. Kwa hiyo mimi nadhani nilifuata hayo maelekezo ambayo nilipewa, kwa sababu nimetoka huku nimevamia huku, lazima kwanza usikilize ambao wamekutangulia kwamba tunavyokusikia fanya hiki, fanya hiki, uishie hapa. Yeah.
Hivi namba 10 ishawahi kuplay part yote kwenye maisha ya Mocco?
Sina kumbukumbu na namba 10 kusema kweli.
Labda miaka ambayo umefanya kitu.
Mm. Mm.
Mchaga anahitimisha miaka 10 kwenye mahusiano yake. Haitimishi, anatimiza.
Mm.
Anatimiza.
Atimiza umepita.
Jamani.
Miaka 10 kwenye maisha yake.
The anniversary.
Kwenye maisha yake ya mahusiano.
Na sahi.
Mm.
Mimi kusema kweli namba 10 sina historia nayo kwa sababu kwenye
Mm.
Hata 10,000 10,000 upendi?
Mm.
Msimbazi. Sasa hiyo sinoma kabisa kama ni
Au labda pengine wa mabinti ambao umeshakuwa nao kwenye mahusiano hawafiki 10.
Hawafiki 10.
Hapana.
Hawafiki.
Hawezi kufika bwana.
Hawafiki 10.
10 ujue wengi sana.
Kweli?
We.
Ngoja nikuhesabie. 1 2 3 4 5 6
No, subiri kwanza Mocco.
Mocco.
7 8 9 10.
Hujawahi kufikisha idadi hiyo? Wewe idadi yako ya watu ambao umedate nao ni wangapi?
Sina kumbukumbu lakini 10 hawafiki. Sikumbuki vizuri lakini 10 hawezi kufika.
Ah, Mocco bwana
Ah, sasa una
Kweli
wewe.
kumbukumbu kwa hojaji hawafiki 10.
nakwambia. No, yani
Mm.
Na superstar wote huo.
kwa sababu kweli nakwambia 10 wengi sana.
Ah, sasa unaona Mocco mtulivu.
10 yani
Wapole.
Kwanza unaona kwanza alivyoshtuka.
Unajua tu wapole wewe.
it's not safe kwanza.
Eh?
Like 10.
Eh.
Sio salama. Sijui lakini
Ngoja na samani, naomba niulize. Una miaka mingapi? Umri wako?
33.
33. Yaani wewe umeona wanahitaji decade
Mwongo
Miongo mitatu.
miongo mitatu.
miongo mitatu.
Kwa hiyo katika miongo mitatu ya maisha yako
Hajafikisha 10.
Tuna count miaka lakini kuanzia 18 mimi hesabu zangu ninavyohesabiki.
hujafikisha 10. Ndio, sawa.
Ukianza kwenye miaka 18 mpaka 33, hiyo miaka katikati hapo. Ina maana hamna kila mwaka mmoja unakuwa na mpenzi mmoja, unajua hapo. Sasa hiyo sasa
Hiyo kwa mwaka mmoja kwa na mpenzi mmoja usije
Sasa mbona unambishia Mchaga? Mwenzio sio kama wewe, yeye 10 hawajafika jamani.
jamani. Jamani Moko. Wewe Moko umeanza rasmi kwa kuingia kwenye mahusiano ukiwa na umri gani?
Wewe mbona kama unamkazania mwenzio?
sio mbali sana, lakini issue ni kwamba kuna watu wa aina tofauti. Kuna mtu mwingine amezoea kuwa na ile permanent relationship mpaka itakapofariki ndio aianzishe nyingine.
Yeah. Umeona? Ndio wewe uko hivyo.
Wewe ndio uko hivyo sasa.
Kwa unaweza kuwa kwenye mahusiano hata miaka 2, miaka 3, ikifa kuna mle wa kujivuta kujitafuta mpaka atokee mwingine. Kwa unaweza kushangaa, mimi niko hivyo.
Wewe ndio uko hivyo.
Kwa
Mabinti kama naona huko mtandaoni wanapoenda kujimaliza.
Ndio wewe uko hivyo?
Jamani Moko.
sahihi kabisa bila shaka. Sasa
Lakini kwani wewe
Moko.
naangalia.
unamuonaje Moko Alia?
Kweli kabisa.
Unamuonaje Moko?
Lakini kwa nini nyinyi mlishtuka alivyosema kwamba hajafikisha 10? Kwa nini mlishtuka?
No, mimi nimeshtuka kwa sababu kwa vijana wengi kiukweli
So ni kawaida sana.
Bwana wewe bwana.
sio kawaida. Lakini kwa Mocco unajua kuna vijana wanaweza, kuna vijana hawawezi. Wewe Mchaga hapo unajua kabisa, yani wewe mahusiano yakiisha, wewe tutakupiga wewe.
Mimi sijafikisha 10. Sijafikisha 10 jamani. Sasa kama niko kwenye mahusiano zaidi ya miaka
Au nimuite
Tutakupiga.
10.
mchizi hapa.
Wewe tutakupiga wewe.
Sasa mbona
Au nimuite mchizi hapa.
Tutakupiga mno.
nataka mnijibie kitu ambacho hamjui?
Hapana, kwani unataka kumuiga Mocco? Mocco tumekubali. Unaona kabisa kwamba na kwako tutakubali.
Jamani.
Mchaga, hamna 43.
Mama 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 mama.
40.
Yaani hamna kabisa na kuona. 43, wewe unaelekea kwenye 45.
Ndugu yangu, timu ya mpira na benchi la ufundi au? Hapana kwa kweli.
Sasa wewe Mchaga unamchezea. Fa mchezo.
Ami, ami.
Au wewe Mchaga uongo?
Ami, tutavunjana ndoa ndugu yangu.
Tutamwita Gigi hapa.
Hapo. Hatari fire. Mocco.
Wewe tuambie hujaoa. Tena ndoa imetoka wapi Mchaga? Mbona tuchanganye?
Mocco.
Yeah.
Turudi kwa Mocco.
Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
Ndio neka ndio hapana?
Uko kwenye mahusiano?
Umeulizwa tu kwanza kwa idea.
Ndio.
Au tuanze nayo, uko kwenye mahusiano?
Ndio. Ndio.
Ndio.
Yeah.
Shauri yako.
Ulieka hapana? We shika adabu yako mtoto.
Katikisa kiberiti.
Lo. Kwa mahusiano yako haya ni ngapi?
Aya, nadhani ya mengi mengi kama kwenye 5 6.
Wae ni ya 6. Mocco hata sio sana yani.
Mengi mengi.
Mpaka mwezi wa 12 atatimiza tu.
Ni
Hajatimiza ndugu yangu.
Atatimiza 10.
5 au ya 6?
Hajatumika sana jamani. Mbona kama nataka mumlazimishe Mocco?
Mahusiano, si ndio?
Mahusiano.
Hapo tunazungumzia mahusiano. Sijui mnataja nini?
Mocco is too innocent.
Mahusiano ndio.
Mahusiano.
Kama ni mahusiano.
Au wewe unaongelea nini? Maana sisi tulikuwa tunaongea vitu viwili tofauti. Sisi tunaongelea mahusiano.
Mahusiano ndio mimi ninachozungumzia.
Kwani ulikuwa unajua kwenye kazi?
Yaani unajua kuna mahusiano afu kuna njia za pembeni.
Ajira. Ma.
Umeelewa? Sisi tunaongelea mahusiano.
Zile tu hatuzihesabii zile.
Sasa mimi natofautisha utofauti ni mahusiano na friendship.
Wewe hizo unazihesabia?
Ndio mimi ninachosemea. Ukihesabia friendship ambazo ni kule tu kujuana, like unajua mnatoka tu dina, mnafanyaje? Hamna chochote kibaya kinatokea. Hiyo hayo sio mahusiano, si ndio?
Au sio mahusiano, sasa ndio ambacho
Tunasemea
Hatuzungumzia hayo sisi.
tunakizungumzia.
ndio nikasema ndio ya
Kwenye
Haijafika 10.
6 sasa hivi.
Ndio ya 6. Mocco.
Ndio hivi ya 6. Ushawahi kuwa na crush na mtu?
Yeah.
Kwa 5 ameshapita. 10 hajafikisha.
Ushawahi kuwa na crush na mtu ukiwa kwenye mahusiano?
Hapana, sio kwenye mahusiano. Niko nje ya mahusiano. Au ndo naweka hii
Ushawahi kucrush na mtu ukiwa kwenye mahusiano?
hapana.
Hapana, haujawahi.
Hapana.
Mocco.
Hapo na wewe umejibu dada hapana au?
Jamani. Ni hapana.
Okay. Ukiwa kwenye mahusiano hujawahi kucrush na mtu.
Hapana. Hapana.
Ila nikiwa nje ya mahusiano nishai kucrush na mtu, na kwa bahati
Ami mnafiki.
Ami anafanya kurudia mara mbili mbili.
Sina wivu. Sina mbona uhakika?
Yaani ami mnafiki sana.
nzuri Mwenyezi Mungu alinipa. Sasa wewe unakuwa crush kweli kama mpaka unampata?
Si unaweza ukaanza kucrush naye, mna flirt nini hivyo.
Okay. Okay, sahi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umewahi kuingia Google? Hii tumerudia kwa sisi lakini kwa Mocco, umewahi kuingia Google na ukaji search?
Yeah, nadhani mara ya mwisho
Weka
Sasa jibu na
ilikuwa
kibao.
kibango.
okay.
Ndio.
Mara ya mwisho ilikuwa jana nadhani.
Jana
Ulijigugo?
Yeah.
ulijigoogle nini?
Nilikuwa nimeangalia ile inaitwa Wikipedia yangu, nadhani nilikuwa nataka kumwambia mtu aedit baadhi ya vitu. Yeah.
Okay, nice. Kwa hiyo unafuatilia kwamba kumbe mpaka Wikipedia. Kuna nini ilikuwa kinaongezeka?
Nimebadilisha miaka.
Miaka.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Imeongezeka.
Yeah, sababu hii June ni birthday yangu, ilikuwa tarehe 4 ya mwezi huu.
Imeongezeka.
Kwa hiyo yeah.
Oh, happy birthday, a Gemini.
Okay.
Yeah.
All right, sawa. Umewahi kuingia DM ya msanii yoyote?
Kwa ajili ya kufanyaje?
Sio jambo la kikazi, kwa mambo binafsi, hususan mahusiano.
Kwa aje fanya hivi? Ah, msanii.
Ndio.
Hey, sasa jamani, au nataka niongope.
Uliingia kwa msanii gani? Hivyo.
Ah, usiongope.
Uliingia kwa msanii gani?
Eh?
Ndio, msanii gani uliingia?
Sasa kumtaja sasa kwa uongo, lakini Gypsy ndio.
Jamani.
Ulikuwa unataka mahusiano? Akakutolea nje, alikubali?
Alinikataa.
Alikukataa hapo hapo?
So hapo hapo alinilebulebu akanikataa.
Alikukula hela kwanza au?
Au ulimwandikia nyimbo?
No, hajanikula hela. Hapana, no. Hatuja, yani nilikataliwa tu.
Msanii wa muziki ama wa kuigiza? Au kote kote?
Huyo angekuwa wa saba.
Yeah, itakuwa.
Hivi katika wale sita ni Kolonga?
Yeah, yupo kwenye hii hesabu. Yes, nimesema kuna marafiki na kuna mahusiano, si ndio?
Ah.
Yeah, kwa mahusiano.
Yeah.
Ah, yule pale ulika ushikaji tu hivi.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Ah, yani moko naye moko.
Pale
Kwa washikaji zangu mimi wanajua, kwa marafiki zangu wa huko wanajua.
Moko
kwamba ile ni kawaida.
Yaani moko wewe, yani moko wewe.
anavutia na huruma kabisa jamani.
Kweli nakwambia.
Kwamba ile ni kawaida.
Mbona unatuangusha sana wanaume wewe?
Kabisa. Sema sasa ndio.
Anawaangusha nini jamani?
Moko jamani.
Asa kwani anawaangusha? Wewe tumekwambia 43 unakataa.
Eti mimi ni hapana bana.
Alafu unasema sasa hivi anawaangusha.
Eti Nicola awe rafiki yangu, awe rafiki yangu tu kweli jamani.
Wewe huwezi na wewe Nicola huwezi kuwa rafiki yako.
Ila kuna vitu vingi unajua, kuna urafiki, kuna muda mwingine pia kuna kukataliwa, si ndio bro?
Shaga.
Unaweza
Au
Kama hivyo sawa.
ukamtaka mtu akakukataa.
alikukataa?
Na kama ulikataliwa sawa.
Nasemea tu kuna kukataliwa, yani sio kila unachokitaka utakipata pia kuna muda.
Kama ulikataliwa sawa.
Yeah.
Kuna haki ya kusema hivyo.
Alright, sawa. Umeshawahi ku screenshot? Yaani ushawahi ku screenshot maongezi ya mtu, umtumie mtu mwingine, ukamtumia mtu yule yule uliye screenshot kwake?
Hii hapana, sasa kutokea.
Hapana, hiyo siku jamani naweza nika
Unaweza
Mimi
Yeah, hapana.
ukapindua.
nilisemaga nilikamata na hizo rudiaga story. Nilikamatagwa, nilikuwaga sijui kama Snapchat ukiscreenshot mtu anaona. Sasa hiyo mtu alikuwa amenipa umbea. Sasa mimi nilikuwa of course nilikuwa na screenshot sio kwa ajili ya kumtumia mtu, ilikuwa ni kwa ajili ya kujiweka kwenye safe side kwamba jamani tulizungumza hivi asije akanigeuka. Akaniambia sasa una screenshot ushamba huo. Nikaambia nilikuwa naambiwa Snapchat screenshot inaonekana, kwa nilikuwa nataka nithibitishe. Uthibitishe katikati ya umbea.
Katikati ya umbea kivipi?
Bwana we.
Bwana
Haina comeback hiyo.
Haina comeback.
Anyway, sawa.
Na umbea unaishia hapo?
Anyways, Mocco, kama una chochote cha kuzungumza kwa fans kuhusiana na project mpya imekuja and what's next?
Nitakesha ni wimbo wangu mimi featuring Pateni, unapatikana kwenye stores zote za kuplay mziki duniani, ikiwemo na YouTube, na video pia iko YouTube sasa hivi. Tunavyoongea wimbo uko trend namba 6 kwenye hiyo YouTube, lakini uko namba 2 kwenye Audiomack na kwenye platform zote pia una trend. Kwa hiyo mashabiki zangu na wapenzi wa mziki wangu waende wakasikilize, wakaenjoy mziki mzuri, waendelee kunisupport. Bila wao mambo yatakuwa magumu sana jamani, kusema ukweli.
Kwa kweli.
Kwa hiyo watu waendelee tu kushambulia. Yeah, sure.
Ila Mocco ni mpole sana. Kidogo yani, sitoko unaonewa sana.
Itabidi nichangamshe kwa sababu nadhani kwa sasa hivi kama vile ishakuwa so kitu kama sio kitu kizuri pia kuwa mpole sana.
Kuchangamka mwenyewe imekuwa ngumu.
Hawakuonei kweli jamani.
Kuonewa kusema kweli, kuna muda inataka kama unaonewa, kuna muda kama vile, lakini nadhani mimi si hesabu kama kuonewa. Yeah, kuna vitu ukivifanya vinaweza kutafsirika tu kama ndo namna ambavyo unavipokea, kwa sababu kama kitu ukipendi unakiacha.
Kwa sababu mara nyingi huwaga watu wanaona kama type hii hapa ya mtu kama Mocco vile mpole na nini, huwaga wengi wana take advantage. Tena haswa yani ndo unashughulika na masuala ya muziki. They don't take advantage.
Mimi pia kwa sababu sipokei. Unajua mimi ni mpole. Sioni kama mpole, lakini mimi ninachoona ni kwamba mimi sio dhaifu kiasi kwamba najua nini nataka nini sitaki.
Na wewe sio dhaifu.
Kwa hiyo hata ukitake advantage, maana yake mimi pia nina kile ambacho najua hiki nakihitaji, hiki sikihitaji, hiki naweza kufanya, hiki siwezi kukifanya. Ya, kwa hiyo hainisumbui kwa sababu ukija na kitu ambacho sio kitu ninachokihitaji au hakiwezi kuwork kwangu, nasema hiki nadhani sio kitu sawa. Sio kwa sababu mpole, kwa hiyo siwezi kufanya maamuzi kwenye vitu ninavyovitaka na nisivyovitaka.
Yeah, interesting.
Yeah. Yeah.